Ili wokovu wenu na kurithi paradiso kusiwe ni kwa kujisifia, maana kule kwa matendo ni kwa kujisifia.
Ndio.
Sasa lazima iwepo neema ambayo mwanadamu amepata neema ili arithi ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo unasema kwamba matendo haisaidii, ni neema peke yake. Bi maana kama hauna matendo unaweza pata paradise. Kweli?
Inasemekana hivi, matendo yako ndiyo yatakayoonyesha umekombolewa kwa neema.
Subiri kidogo. Kwa hiyo ina maana Wakristo wanapata paradise sio kwa matendo,
Naam, haitokani na kwa matendo yao wenyewe, kwa neema ambayo kwamba wanapata kwa Kristo Yesu,
inatokana kwa nini? Subiri. Kwa hiyo kwa neema ndio unapata paradise, sio matendo.
sio matendo, ili ile wokovu isiwe ni ya kujisifia.
Kwa hiyo ina maana kwamba Wakristo hawatendi tendo lolote.
Nasema matendo yao ndiyo yanayodhihirisha kwamba wamekombolewa kwa imani na neema ya Kristo.
Kwa hiyo ina maana pia Wakristo wana matendo.
Iko matendo ambayo yanayofuata neema, na
Asante. Kwa hiyo ina maana ili upate paradise lazima uwe na matendo.
lazima neema kwanza, alafu ile neema ili tujue unakombolewa, matendo yako ndio yataonesha
Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni nini? Ni neema ama ni matendo?
ni neema
Hebu mpatie kidogo maiki.
kwa mujibu wa Biblia. Sasa swali nililouliza nataka ujibu sasa.
Haya, mpe huyo. Ndio hiyo hapo,
Waislamu nyinyi kwenu mnatoa neema wapi?
hata sijasahau. 18:18
Uislamu ni neema kama uelewi.
Luka.
Luka
Uislamu wenyewe neema ziko nyingi. 18:18.
ukiwa Muislamu uko katika neema. 18:18 Luka inasema hivi 18:18 Luka inasema hivi, nimeiona 18:18 inasema, samahani kidogo mwalimu, karatasi
Twende. Ndio. Ehe. 10. Twende. Twende. Ndio. Haya. 18:18 Luka.
ya tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
Ndio. Alifanyaje? Ndio. Mwalimu mwema.
nifanye nini ili nipate uzima wa milele?
Ehe. Mpatie huyo. Maneno hayo umeyasikia.
Anaulizwa swali
Na nani?
na Bwana Yesu.
Bwana Yesu anaulizwa na nani?
Si yeye anaulizwa. Huyo ni sawa, nimekupata. Bwana Yesu ndo anaulizwa swali.
Kwa hiyo asante, anaulizwa na nani?
Anaulizwa na mtu mmoja
Na huyo mtu anataka kujua nini?
njia ya kupata kurithi ufalme wa mbinguni. Sikatai.
Asante sana.
Acha aendelee.
Twende mwalimu.
Basi Yesu akamwambia,
Ehe. Nini?
mbona unaniita mwema?
Kwanza Yesu amesema, mbona unaniita mwema? Twende.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila twende. Naye ndiye Mungu. Twende.
Wazijua amri:
Unaona, wazijua amri. Twende.
usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo jirani yako, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. Ndio. Ndio. Mpatie huyo. Mpatie huyo. Kwa hiyo Yesu alijibu kwamba ukitaka kupata uzima wa milele ufanyaje?
Alisema lazima utii amri.
Asante.
Naam.
Lazima ushike nini?
Amri.
Amri. Kwa hiyo kupata uzima wa milele lazima nini?
Ushike amri.
Aha. Amri ya kwanza inasemaje?
Rahisi hivyo. Usiwe na miungu mingine ila Mungu.
Ya pili,
Usitenge sanamu.
tatu,
Usishuhudie Mungu uongo.
nne,
Itunze siku ya Sabato, waheshimu wazazi.
tano. Kwa hiyo ukitaka kushika amri lazima, ukitaka kupata uzima lazima ushike nini?
Amri za Mungu.
Kwa hiyo ina maana kwamba paradise lazima
Amri ndo zinaonesha matendo, ni kweli, sikatai.
Asante. Kwa hiyo asante.
Lazima matendo. Mimi sikusema hakuna matendo. Matendo ipo, lakini inatangulizwa na neema.
Sasa subiri sasa.
Ili mtu azishike amri za Mungu lazima kwamba apate neema kwa Mwenyezi Mungu.
Subiri kidogo. Subiri.
Naam.
Yesu alipoulizwa alisema tanguliza neema ama zishike amri.
Wacha tusome aya 23 ili uone ule mtu hakuwa amepata neema.
Aya, twende.
23 soma.
Twende.
Hapa hapa 23. Lakini aliposikia hayo, alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Ndio.
Yesu alipoona vile alisema tosha, asema tosha.
Aya, mpe.
Sasa inasema hivi, alipopewa masharti ya kurithi ufalme wa mbinguni, yule mtu alihuzunika.
Ehe. Wala mi sina shida, mi sina shida, shida ya yule mtu mi sina tatizo na yeye.
Ni kweli? Naam, hakuna shida.
Lakini kwa swali lako, Yesu alipoulizwa aliambiwa tanguliza neema ama zishike amri.
Alisema lazima ushike amri,
Kwa hiyo kupata uzima wa milele shika nini?
amri za Mwenyezi Mungu.
Mpatie huyo 45:18, andiko la mwisho 18.
45:18 Qur'an.
Kwa hiyo kuja kusema neema, hii mambo ya neema, hii mambo ya Paulo, Efeso kitabu ya Paulo tu.
45:18 Qur'an.
Kwa Yesu hajazungumza maneno hayo, na hakuna shortcut ya paradise. Maana nyinyi mnasema neema, kubali damu na msalaba, sijui nini. Hii mambo ya kwenyu. 45:18 Qur'ani, twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kisha
Kisha
tumekuweka juu ya sheria ya amri yetu, basi ifuate, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua kitu.
ndio basi ndio mpatie huyo. Na Qur'ani naye inatusisitiza, ukitaka paradise ufuate nini?
Amri,
Kwa hiyo mtu kupata paradise afuate nini?
amri. Sikatai. Mimi unajua, mimi na wewe tunazungumza kitu moja, ni ila pengine hatujapatana vizuri. Mimi nasema hivi, matendo ni lazima, lakini ili uokovu wetu usiwe wa kujisifia, Biblia inasema haitokani na matendo yetu sisi wenyewe, ila ni kwa neema. Na tena, wacha nimalize. Na tena ni karamu. Karamu yani ni zawadi, kwa kizungu ni gift. Tunapewa gift kwa sababu ya neema ya Kristo, ili kwamba turithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia kama umeokolewa, neema lazima, yani matendo yako lazima yaoneshe umeokolewa.
Subiri, subiri, subiri kidogo.
Alafu umesema sawa sawa sawa.
Subiri kidogo. Unajua unazungumza mambo mengi. Wewe unachofanya unamaanisha kwamba wewe unajua kumshinda Yesu. Hiyo ndio kitu unachofanya, kwa sababu vitabu vya Mungu, Yesu amezungumza maneno kwa mkato na Qur'ani imezungumza maneno kwa mkato, lakini wewe unazidi kushinda Qur'ani, unazidi kushinda Biblia. Biblia imefundisha paradise kwa vitendo, Qur'ani paradise kwa vitendo, lakini wewe unazidi kushinda Yesu, unazidi kuzidi Qur'ani. Hiyo makosa.
Sasa mashtaka hayo, naomba nisome aya, niruhusu nionyeshe sehemu ya amri za Mungu kwa Ukristo ambayo inadhihirisha matendo.
Haya, soma haya. Haya, nimekuruhusu. Haya, twende. Haya, twende.
Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda. Asante
Sasa ili tujulikane sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, kule kuzitii amri zake ndio kunaonesha. Sasa hiyo ni matendo. Matendo yetu inaonekana kwa kutii amri za Mwenyezi Mungu, na kwa njia hiyo tunaonekana sisi tunampenda nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sasa ili umpende Mwenyezi Mungu lazima kwamba ukuwe umekombolewa
Asante. Kwa hiyo kumpenda Mungu, shika amri za nani?
za Mwenyezi Mungu.
Unampenda Mungu.
Mimi nampenda, na ndio maana naomba neema, neema ya kumtii.
Subiri. Subiri kidogo.
Naam, naam, naam.
Umempenda Mungu, umeshika amri zake. Amri ya kwanza inasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila Mungu Mwenyezi.
Ina maana Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, hatukatai.
Na Yesu ni nani?
Mungu ni mmoja.
Mimi sikatai. Mungu ni wangapi?
Wacha nisome haya sasa.
Asubiri bila kusoma.
Mbona nisome? Ndio hii nishafungua, inasema hivi:
Angalia jibu tu. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja,
Asante. Na Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Wacha nisome haya, unajua pengine sema
Subiri, niangalie kidogo, niangalie utasoma. Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sio Mungu.
Wacha nisome haya, inasema hivi: kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Haya, soma.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo. Sasa Mungu ni mmoja, na hiyo amri ya kwanza mimi naikubali, hatutakataa hapo hapo, hatupingani.
Asante. Subiri kidogo. Asante.
Na
Kwa hiyo wewe ni Mkristo wa ukweli.
mimi ni Mkristo wa ukweli.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia pia inanifundisha ukweli, najaribu kuwa mkweli.
Asante. Na subiri, subiri. Na Biblia ni kitabu ya watu wa dini gani?
Biblia ni kitabu ya dunia yote.
Ya dunia. Watu wanaitumia dini gani?
Wote Waislamu na Wakristo na Mayahudi na wote na hata makafiri wanatumia.
Mimi natumia Qur'ani msikitini. Subiri. Mimi msikitini natumia Qur'ani. Wewe kanisani unatumia kitabu gani?
Mimi natumia Biblia na pia nasoma Qur'ani.
Asante. Asante. Bi maana kwamba Biblia kitabu cha watu wa dini gani?
Biblia haina hakuna ni ya dini watu fulani.
Haya, asubiri, nishakuelewa.
Unajua, wacha nisome haya basi. Wacha nisome nijibu haya swali lako.
Nishakuelewa, subiri. Asante, nishakujibu, nishakuelewa. Subiri, usisome.
Wacha nisome ujibu tena wako. Kwa nini?
Usisome.
Nataka kujibu swali lako.
Subiri kidogo.
Naam.
Unajua unasonga mbele, usisome maanake mimi najua, niangalie.
Na ujue tuko kwa amri ya kwanza.
Angalia, ndio hapo amri ya kwanza. Ndio mimi nataka kujua kati wewe na Biblia mkweli nani? Sawa?
Biblia ni kweli.
Ni kweli.
Naam.
Haya, mpe huyo, ndio nilikuwa nataka hiyo. 2:13 Tito.
Kumbe Biblia kitabu cha watu wote. Usikasirike tukisoma basi.
Kumbe kitabu cha na kila siku wanasema ya kwao. Haya, 2:13 Tito, twende.
Kuna wengine tukisoma wanaenda polisi. Oh, kitabu chetu.
2:13 Tito.
2:13 Tito inasema, Tito 2:13 inasema hivi.
Ndio. Twende.
Kitabu cha Tito 2
13, twende.
waraka wa Tito. Samahani kidogo mwalimu, imejificha ficha hii Tito.
Imejificha lakini utaipata. 2:13 Tito. Maana yeye Mkristo mzuri. Haya, 2:13 Tito, twende.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka, twende.
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo,
Nani? Joseph, sikiliza, mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, twende.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na nani? Mpatie huyo. Bibi, mpatie.
Asema anaitafuta angalie. Mimi sasa unatafuta nini? Umeulizwa swali. Ndio hiyo.
Jose.
Haya, sema nisome lakini
2:13 soma.
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na nini? Nani? Mpatie huyo. Na subiri.
Na hoja yako? Hoja yako.
Biblia ambayo mnasoma inafundisha Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Unajua Mungu si Yesu ni niulize Yesu ni nani?
Subiri, twende polepole. Kwa hiyo Yesu, subiri. Kwa hiyo Yesu, twende polepole.
Niulize Yesu ni nani? Nitakujibu.
Twende. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Wewe unajua tuko kwa amri ya kwanza. Wacha tusaidie umma. Si ni sawa? Si mpaka umma uko hapa. Yaani amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu. Si ni sawa? Ukaniuliza Mungu ni nani? Mimi nikakujibu Mungu ni moja tu ambaye ni Baba. Si ni sawa? Ni sawa?
Subiri kidogo. Kwa hiyo pale Biblia imekosea.
Sasa wewe, mimi sijui wewe unaenda wapi.
Ndio hii mimi nakwambia, mimi nasoma Biblia, nasoma Biblia.
Wewe nielekeze unaenda wapi?
Pale Biblia imekosea.
Wacha nikujibu. Biblia inasema Mungu ni moja ambaye ni Baba aliye na Mwana.
Na Yesu ni nani? Asante. Na hii subiri.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na Biblia hiyo hiyo inasema Yesu ni nani?
Sasa
Biblia hiyo hiyo inasema Yesu ni nani?
wacha nikujibu. Wahibrania ama msomaji asome.
Twende, angalia, ukitoa aya nyingine unamaanisha hii ni mbaya.
Nisimnyime ya kujibu hiyo swali lako.
Angalia, ukitoa aya nyingine unamaanisha hii mbaya. Sawa? Ni nzuri.
Acha asome anipe mic.
Ni nzuri aya ama ni mbaya?
Hiyo kwa shwari kabisa.
Subiri, iko shwari. Hebu chukua maiki.
Haina shida.
Tuache kurukaruka hivi.
Naam, naam.
Angalia, nimetoa aya kwa kitabu chako 2:13.
Tito 2, naam. Hakuna shida.
Hiyo aya unaikubali unaikataa?
Mimi naikubali 100%.
Asante.
Naam.
Kwa hiyo 100% inasema Yesu ni nani?
Inasema tukilitazamia ufunuo wa utukufu wa Yesu Kristo Mungu mkuu.
Aha.
Sikatai.
Kwa hiyo Biblia inafundisha Yesu ni nani?
Wacha sasa nisome aya yenye nilitaka kusoma.
Tuache kabla ya kuacha, jibu alafu tusome. Biblia inafundisha Yesu ni nani?
Siungoje. Wacha nisome aya. Biblia inazungumza sifa nyingi kuhusu Yesu Kristo.
Angalia Jose.
Hiyo ni ya kwanza.
Angalia Jose.
Ameitwa title Mungu.
Unaona, subiri.
Ameitwa title Mungu, si ni sawa?
Unaona watu wote wanakusikiliza, sawa?
Wasaidike, si ni sawa? Ni kweli?
Wanakusikiliza.
Si ngoja nisome haya basi.
Hebu soma.
Wahibrania 1.
Moja ngapi?
Haya soma. Haya soma.
Kuanzia 3.
1 kuanzia 3.
Waebrania 1:3 kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, Akisema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa mujibu wa Wahibrania na Biblia yote, Mungu Yesu anaitwa Mungu kwa sababu alirithi, si kwamba ni Mungu. Sikiza, Mungu ni mmoja, lakini Kristo alifanyika mbora kushinda malaika wote. Na ndiposa
Haya, hebu saidia pale bro.
wacha sasa, iko sawa, pengine ni mimi ninaongea kwa sauti kubwa.
Sasa Jose kidogo, subiri, subiri. Haya, rudisha mic.
Wacha point unataka ipotelee hivi, arudie haya, uangalie
Peana mic. Peana mic kidogo. Peana mic. Peana mic. Naona kama hatuelekei mahali ninavyoona, ama sivyo? Tulikuwa katika pointi nzuri, lakini Jose kuna kitu anakataa. Yeye anasema kwamba kwa imani yake Yesu ni mwana wa Mungu, yeye anavyojua. Anasema ameshika amri, lakini Biblia inaonyesha kama Yesu ni Mungu mkuu. Sasa hii anakataa, lakini anatoa aya nyingine ambaye aya hiyo inakubaliana naye. Kwa hiyo anakubali akikataa. Sasa hauoneshi msimamo wako uko wapi? Msimamo tunataka mmoja. Je, Yesu Mungu si Mungu? Haya, ni Mungu sawa, si Mungu. Ile aya inayosema Yesu Mungu ni mbaya ama nzuri? Hiyo ndio kitu natafuta. Mpe mic.
Sawa.
Yesu Mungu si Mungu?
Mwalimu, nimetoa aya na hata hujanipa nafasi nieleze, na hiyo ndo nakujibu, alafu tena unaambia umma mimi ati hatuendelee vizuri.
Sasa maelezo hatutaki. Subiri, tusilalamike.
Sawa.
Yesu Mungu si Mungu?
Kulingana na Wahibrania 1 aya ni ya 3, Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa mbora.
Sikia swali, sijakuuliza Ibrania. Yesu Mungu si Mungu?
Unajua, ukiniuliza swali alafu pia unipee masharti ya kujibu.
Ni swali rahisi, swali rahisi.
Ukinipea masharti ya kujibu,
Nataka tuketi, walimu wako hapo wanataka mic.
ndo
Swali kwa ufupi, Yesu Mungu si Mungu?
alipewa jina, alipewa kurithi jina la uungu.
Si alipewa.
Hiyo ndio Biblia inasema.
Asante, asante. Kwa hiyo yeye si Mungu.
Mimi sitasema kitu kando na Biblia.
Asubiri. Kwa hiyo yeye si Mungu. Jose, yeye si Mungu.
Sikia, sikia, sikia.
Angalia, yeye si Mungu.
Nasema hivi, unajua wewe, ngoja hii ni hoja yangu.
Peana mic basi. Kama hawezi, unajua, subiri, peana mic. Kama hawezi jibu hoja, tunapoteza wakati. Swali, Yesu Mungu si Mungu?
Hii ni hoja yangu.
Sema Mungu tujue, si Mungu tumalize.
Mimi nasema hivi, alipewa kurithi jina la uungu.
Nini? Alipewa kurithi, bi maana yeye si nani? Yeye si nani?
Alirithi jina la Mungu. Na kwanza
Aya, subiri, wacha sorry. Yeye ni Mungu si Mungu?
sasa hatutaelewana kwa sababu wewe unataka niseme si Mungu, na inajulikana kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu alipewa kurithi jina la Mungu.
Haya, peana mic. Peana, haya, peana, peana. Subiri. Haya, mpatie huyu. Huyu nafikiri mshamuelewa. Yesu ni Mungu. Akiona kibano Yesu si Mungu mwana. Kwa hiyo kukaa katikati hatutaenda hivyo. Hatutaenda hivyo.
Hebu mwenyekiti weka saa kidogo hapo, atusogee sogee kidogo.
Songeni kule nyuma. Haya.
Naona kuna perfume kali sana.
Haya.
Perfume moja imekuja hapa, ni kali.
Tufungue uwanja. Tufungueni uwanja sasa. Haya.
Sogeni kidogo hivi.
Social distance. Nafikiri muda tuingie sehemu ya pili, maana Jose hajaeleweka. Unajua mtu ukisema Mungu twende, si Mungu tujue, lakini ni Mungu si Mungu. Huku unakataa, ukiona huku unaruka huku, ukiona huku unaruka huku, hatuendangi hivyo, maanake haueleweki. Patia Yusufu, nani yule aliyetangulia maiki? Ule wa mwisho.
Huyu huku mwisho. Karibu.
Maanake haeleweki huyu. Haya, ndugu yangu, habari gani?
Salama sana.
Jina?
Mimi naitwa Ronald.
Ronald. Asante, karibu katika mkutano.
Shukuru.
Maswali yako?
Mada ya leo sikuwa nimejiprepare, lakini niko na andiko linakuanga linasoma na kila mtu nadhani. John 3:16.
Haya, John 3:16.
Maana kwa ajili yetu, kwa maana jinsi hii toto haya sawa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, Bali awe na uzima wa milele.
Haya, mpatie hoja.
Ndio hiyo.
Mwalimu, mada ya leo nilikuwa nasikia mnasema nani ataliti ufalme wa mbinguni, ni Wakristo ama ni Waislamu?
Aha,
Kwa mujibu wa Wakristo naona hakuna hatuweki ati ni sisi. Biblia imesema yeyote mwenye ataamini, hata kama ni Muislamu, kwa nyumba useme tu Yesu ni mwana wa Mungu, mbinguni naona utaingia.
kwa wewe
Hata kama utajificha tu waamini hiyo andiko. Biblia imesema yeyote.
umeingia. Haya,
Huko kwetu hakuna sasa ingesema ni sisi binafsi, ingekuwa sasa hapo tunajisifu.
haya, huyu ana haya.
Imesema kila mtu.
Ustadhi Ano, nafikiri hujashika maika hapa mpaka leo wiki mbili. Kwa hiyo leo hakuna kutoroka mic. Nafikiri gogi ndio hilo. 5 kuongeza 4 ni kawaida. Kwa hiyo tunakupatia nafasi yako. Huyu anataka kuingia pepo paradise kupitia Yohana 3:16. Hebu nafikiri mjibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, hebu rudia swali yako. Umetoa Yohana 3:16, sio?
Ndio.
Wewe Mkristo eh?
Mimi ni Kristo.
Lau ungetoa Qurani ningekujibu kwa sababu mimi nimezaliwa Muislamu. Nitakupa mtu aliyekuwa Mkristo kama wewe na akasoma Yohana 3:16 na akahama akaingia katika Uislamu. Sawa?
Sawa sawa.
Ndio maana yeye nampa kwa sababu atakuelewa vizuri zaidi, kwa sababu alikuwa huko na akatoka na akasilimu. Leo anaitwa Ismail Washira. Haya, karibu Ustadh Ismail Washira, msaidie huyo kijana akufuate kama ulivyofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, karibu Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Rafiki yangu Ronald, habari yako?
Ndio mwalimu. Salama.
Unajua mimi nilikuwa Mkristo.
Ndio, haina shida.
Nilikuwa Mkristo mkereketwa. Niliwasumbua sana. Kwanza huyo nilimsumbua sana huyo. Tumetoka naye Mombasa. Wewe usilalamike, nitamfundisha huyu, utasilimu mwenyewe kabla huyo hapo. Huyo mwenye miwani huyo anaweza akasilimu yeye wa kwanza hapo. Rafiki yangu tamfundisha tu, hatusi mtu hapa. Hata yule rafiki yangu pale nitamweka sawa. Namalizana na huyu alafu na wewe nitakuweka sawa. Utakaa kwenye mstari tu. Utakaa kwenye mstari. Rafiki yangu, isome hiyo aya 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ili. Mpe maiki. Huyu mtoto wa Mungu wa pekee ni yupi?
Mwalimu, mada haikuwa mtoto wa Mungu ni yupi.
Aya inasema nini?
Kama utaweka eka si kesho.
Tumesoma nini?
Mimi nilikuwa nasema hiyo mada ya mtoto huyo ni nani, hiyo eka kesho watu wajadili. Leo ilikuwa
Sasa tunapandaje gari hatujui inakwenda wapi?
mwalimu, mimi swali nimesema hapa kwa mujibu wa Biblia.
Huyo mtoto mpaka tumjue ni nani ndio tumfuate, tumwamini.
Sasa
Wewe unaamini vipi kitu ambacho ukijui?
hiyo maybe weke kesho mada.
Aya, huyo mtoto mimi simjui ni nani.
Sasa nataka kubadilisha mada.
Mimi nataka nimjue huyo mtoto ni nani ili nimwamini.
Mimi
Labda
Rudia haya, rudia haya.
huyu labda hajakuelewa mwalimu asema huyu mwana ambaye ndio tupate uzima milele ni yupi?
Unajua rafiki yangu ni yupi?
Na nakubali tupate uzima, sasa huyu mwana ni yupi?
Ili nimwamini kwa sababu kuna watoto wengi. Njoo rafiki yangu.
Ili tupate uzima, tumpate tupate uzima milele.
Hata huyu ni mwana pia. Huyu pia si ni mwana? Isije ikawa ni huyu.
Sisi unatupatia
Ni yupi huyo mwana?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie huyo mwana apate uzima wa milele.
Ndiyo Mungu. Mwanawe pekee ili kila mtu uzima wa milele. Mpe maiki. Condition ya kupata uzima wa milele ni kufanya nini?
muamini mwana.
Yupi?
Bila shaka kila mtu anajua ni Yesu, lakini swali yangu mwalimu angalia.
Unaona unakuja maarifa yangu sasa.
Mwalimu angalia. Swali haikuwa mwana.
Hapo hapo nilikuwa napataka.
Sasa wewe umeingia mahali nyingine.
Hapo ndio nilikuwa nataka.
Mimi nilikuwa
Sina shida. Angalia Ronald, sina shida. Nilikuwa nataka tu utaje kwamba ni Yesu. Vizuri sana. Kwa hiyo mwana anayefaa kuaminiwa ambaye ni wa Mungu, mwana wa pekee ni nani?
Mwalimu, wewe naona unaenda nje. Mimi haya niulize swali tu.
Siendi nje. Tumekubaliana ni Yesu, sawa, tumekubaliana ni Yesu.
Sawa,
Kwa kuwa mwana wa Mungu ambaye anayefaa kuaminiwa ili kila mtu arithi ulimwengu, arithi ufalme wa mbinguni au aingie paradiso ni Yesu. Ukimwamini huyo Yesu utafanyaje?
Mwalimu.
Ukimwamini Yesu utafuata matendo yake?
Bado uzima wa milele.
Utafuata matendo ya Yesu eh?
Exactly.
Mpe huyo 11:29 Mathayo, msikilize Yesu anasemaje?
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu mimi Yesu ni mpe maiki.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujifundishe kwa nani? Kwa nani?
Kwake.
Ili ukimfuata Yesu na wewe utakuwa nani? Utakuwa kama Yesu eh?
Ndio, exactly.
Utaingia wapi?
Peponi.
Mpe maiki. Luka 4:14.
Akaenda Nazareti,
Situmiaje aya za mbali. Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Luka 4:14 umesoma 16. Mimi najua 14.
4:14.
Kwa nini unajua 14?
Oh, 4:14 Luka.
Ndiyo, Luka 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Mpe maiki. Pole pole tunataka elewe. Yesu amerudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa maana si mambo ya kawaida hayo.
Aha.
Ni vitu vimetokamana na nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sawa eh? Mpe maiki.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ehe. Kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tena ilikuwa sio siri, watu wote wakajua kwamba Yesu. Endelea.
Naye habari zake zikaenea katika nchi yote ya kando kando.
Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Na wote. Mpe maiki. Yesu alikuwa akifundisha wapi?
Masinagogi
Akifanywaje huko ndani?
akitukuzwa na watu wote
Anayemtukuza Yesu anampenda Yesu.
kabisa.
Aya, Yesu anafundishia wapi?
Sinagogi hii andiko tumeisoma mara mingi. Endelea tu nakungojea hapo.
Very good eh? Sinagogi ni nini maana yake? Ni nini maana yake?
Sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni msikiti, sio wa Wayahudi, na hata iko hapa town, na Waislamu hawaendangi
Very good. Very good. Sawa, mimi sijakataa.
hapo, ndiko sawa.
Ni msikiti
Wa Wayahudi, wa Wayahudi ndio hiyo.
wa Wayahudi eh? Wewe unaendaga huo msikiti?
Hata Waislamu sijaiona huko, iko hapa town hapa, sijaiwaona
Ah, mpe huyo maiki. Wayahudi ni dini au kabila?
Wayahudi. Kuna kabila, kuna kabila wewe.
Ni kabila eh? Wayahudi ni kabila eh? Sio dini eh?
Mwalimu,
Ah, tukubaliane, Wayahudi ni dini au kabila?
unajua
Ah, Wayahudi ni dini au kabila? Jibu swali.
mwalimu, unajua naona unaendelea kwenda nje ya mada.
Asijaenda nje ya mada.
Nikienda hivi unanipeleka hivi.
Nimekuuliza swali, najua mimi ulikuwa utakimbilia huko na mimi nimekurejesha. Wayahudi ni dini au kabila?
Kuna watu Wayahudi na kuna dini Uyahudi. Uyahudi. Kuna Uyahudi dini, kuna Wayahudi watu.
Wayahudi asili yake ni dini au kabila?
Kuna kabila nimekuambia.
Very good. Kama Wayahudi ni kabila na Yesu alikuwa Myahudi na mimi ni Mkikuyu, tukiingia msikitini tunakuwa na dini gani?
Mwalimu, unajua wewe unafaa ukuje kanisani tukufundishe sinagogi. Kwanza ilikuwa ni kama nyumba ambayo inafanywa hata baraza ya wazee, ilikuwa ni kama nyumba ambayo watu community inakutana, pia inaweza zungumzia mambo ya Mungu.
Aya, mpe huyo, mpe huyo. Unajifanya wewe kichwa cha kuku ustahimili kilema. Mpe 13:5 Yohana.
13:5 Yohana inasema hivi, 13 mstari wa 5
Ehe. Hakujua hapo kwenye kabila ataingia kwenye mtego. 13:5 Yohana.
inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petero.
Ndiyo.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe nitawadha miguu mimi?
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, ila utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Ehe.
Simioni Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu mimi kamwe.
Ndiyo. Ehe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ehe. Eh. Mpe maiki. Mtu asiyetawadha hana shirika na nani?
Ana shirika na Mungu.
Na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Wewe unatawadha
Sisi kwanza tunatawadhana, sio nyinyi mnajioza mnajipenda sisi unaoza huyu ananioza, hiyo ndio ya Yesu.
wapi? Yesu alisema mnatawadhana nyinyi?
Tunafanya. Nyinyi ndio hata mnajipenda. Nyinyi mnajioza, unajua.
Kwa mara ya kwanza ni kwa mara ya kwanza.
Nyinyi mnafanya binafsi, mtu peke yako.
Haya, mpe, utaelewa tu.
Utakuja kanisa ufundishe kutawadha.
Haya, mpe maiki. Siku hizi haya ni maendeleo ya mihadhara. Mihadhara imekutoeni huko mpaka imekuleteni kwenye kutawadha. Mtaelewa tu, wewe utaelewa tu. Kwa 4:10 Mathayo wanatawadhana, soma 4:10 Mathayo.
Eti wanatawazana. 4:10 Mathayo inasema, ndipo alipomwambia nenda zako shetani we, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ehe, ehe, ndiyo, ndiyo, mpe maiki. Wewe unasujudu,
Mwalimu,
unasujudu
kusujudu na sujudu hata umeisoma kwa Biblia.
vipi?
Najua hata jina kusujudu hata kwa Korani nadhani hakuna.
Tuoneshe unasujudu vipi?
Iko kweli?
Wewe unasujudu?
Jina kutawata, kusujudu imepatikana.
Wewe unasema unadhani ipo, wewe unasujudu?
Mwalimu, sisi tunasujudu.
Tuko hapa kwa Yesu. Kivipi?
Najua kusujudu ni heshima.
Vipi?
Hata ukifanya hivyo umesha sujudu tayari. Ukiweka magoti umesha sujudu tayari.
Mpe akuonyeshe maana kusujudu.
Na kusujudu ni aina mingi.
Hakuna. Imeandikwa, Yesu alikuwa ashaonyesha hapo namna ya kusujudu.
34:8 Kutoka
34:8. 34:8. Alafu nakuombeni social distance jamani, kidogo tupeane nafasi.
inasema hivi,
Mdudu COVID bado yuko area. Tupeane nafasi kidogo. Alafu umevaa maski yako vizuri.
basi ngoja nimuonyeshe kabisa hapa.
Basi ndiyo Musa
Musa akafanya karaka.
akafanya karaka hivyo, ndio kurukuu,
Unajua karaka wewe? Keka mikono juu ya magoti.
ndiyo
Musa akafanya karaka, kisha akainamisha kichwa chake hata nchi.
ndiyo nchi akasujudu. Hivyo ndio maana ya kusujudu, kwenda mpaka kwenye nchi. Unafanya hivyo, mpe maiki.
Mwalimu, najua kwa Biblia hata hizo vitu ndio hata mnasoma mnaenda kufanya.